Ni uhaba wa vifaa maalum vya kuwasaidia wahudumu wa afya kujikinga na maambukizi ya virusi vya Corona umezua changamoto katika kaunti ya Trans Nzoia wakati wa harakati za kukabiliana na janga la COVID-19. Tupate sasa kuungana na mwanahabari wetu Collins Shitiabai atueleze mengi kuhusiana na changamoto hizo. Kwako Shitiabai.
Mwanahamisi, hapo jana tulikuwa tunazungumza naye gavana wa kaunti ya Trans Nzoia Patrick Khaemba ambaye anasema kwamba japo wameweka mikakati ya kutosha ya kuhakikisha wana vifaa vya kutosha iwapo janga la Corona litatua katika kaunti ya Trans Nzoia. Kuna ile vifaa muhimu ambavyo havijafika katika eneo hili. Gavana alikuwa anazuru katika hospitali ya rufaa ambayo inajengwa katika hospitali ya rufaa ya Kitale ambayo inajengwa. Anasema kwamba japo maeneo mengi ya hospitali hiyo imekamilika na iko tayari kuanza kuwahudumia wagonjwa, vifaa katika hospitali hiyo ndiyo changamoto. Na gavana anasema kwamba wamepata vifaa kadhaa kutoka mataifa ya kigeni, japo pia vile safari ambazo zimesitishwa inawapa changamoto kubwa ya kuweza kupata vifaa muhimu vya kukabiliana na janga hilo iwapo maradhi hayo yatatokea katika kaunti ya Trans Nzoia. Na niliweza kuzungumza naye Patrick Khaemba, alikuwa na haya ya kusema.
Changamoto ya kwanza ni lazima tufunze wenzetu ambao wanahudumu katika Wizara ya Afya, kila mmoja awe na mafunzo ndio waweze kuwa na uwezo wa kuangalia wagonjwa. Pili, wawe na vile vifaa vya kuwazuilia kuambukizwa magonjwa na wale watakuwa na vile virusi. Tatu, tunahitaji vifaa kama ventilator ya kusaidia wagonjwa. Nne, pia tunayo vifaa vingine kama ICU. Vile mnavyojua Trans Nzoia hatuna ICU. Tunashirikiana na serikali kuu. Vile mnavyojua ugonjwa uko kila mahali ulimwenguni. Hata ukitaka kununua vifaa hivi havipatikani. Lakini serikali imejaribu, tumepata vifaa personal protective clothes ziko za kiasi.
Ni gavana wa kaunti ya Trans Nzoia Patrick Khaemba akisema kwamba ni baadhi ya changamoto ambazo zinawakabili katika vita dhidi ya COVID-19 hapa katika kaunti ya Trans Nzoia. Na pia mojawapo ya changamoto ambayo imeweza kuangaziwa na viongozi wengi hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, wanasema kwamba idadi kubwa ya watu inashuhudiwa hapa mjini Kitale baada ya wengi kugura maeneo ya mijini na kukuja katika maeneo haya ili kuweza kujisitiri wakati huu ambapo taifa linakabiliana na janga la Corona. Wengi wanaogopa huenda kukakuwepo na ile agizo la lockdown ama kusitishwa kwa shughuli zozote katika taifa hili, na wanasema kwamba iwapo watakuwa katika mji wa Kitale ama katika kaunti ya Trans Nzoia, basi huenda ikawa rahisi wao kupata vyakula wakati ambapo watakuwa wakikaa nyumbani. Na gavana na pia na maafisa wa usalama katika kaunti ya Trans Nzoia wanawataka wale ambao wanaanzisha safari ya kuja katika mji wa Kitale wasitishe safari hizo, kwani hivi karibuni wataamua kuchukua hatua. Kila mmoja ambaye anaingia katika taifa katika kaunti ya Trans Nzoia aweze kukaa katika karantini kwa siku 14 kabla ya kuruhusiwa kutangamana na wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia. Ni changamoto ya idadi kubwa katika kaunti ya Trans Nzoia pia ambaye inawakabili wakazi wa hapa na viongozi katika juhudi zao za kukabiliana na janga la Corona. Japo kufikia sasa kaunti ya Trans Nzoia haijaripoti kisa chochote cha Corona. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Hamadi.